Baada ya Simba kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Wydad Casablanca safi na kufikisha pointi 5 kwenye kundi lao, miongoni mwa baadhi ya maswali yamekuwa yakiibuka ni juu ya nafasi ya Simba sasa. Moja, kufuzu kwa hatua ya robo fainali, lakini pili, uwezekano wa kuongoza kundi na pengine kurahisishiwa safari yake ya kutimiza lengo mama la msimu huu katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ambalo ni kwa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi kutinga hatua ya nusu fainali. Sasa hayo yote naweza kuyaelezea kwa ufupi tu kama ifuatavyo. Mosi, uwezekano wa Simba kufuzu hatua ya robo fainali kama ambavyo ilifanya mwaka 2018-19, kama ambavyo ilifanya mwaka 2020-21 na kama ambavyo ilifanya msimu tu uliopita 2022-23, na uona ni mkubwa sana. Na ili ifanikiwe katika hilo, kwa maana ya kufuzu, maana hapa nifafanue kidogo. Ili kufuzu, Simba inapaswa kuwa miongoni mwa timu mbili zitakazomaliza kileleni, kwa sababu kwa utaratibu wa CAF, shirikisho la soka barani Afrika, kwenye hatua ya makundi, timu mbili zinazomaliza juu ndizo zinazofuzu kwa hatua ya robo fainali. Sasa Simba na timu nyingine zote, jambo la kwanza huwa ni kufuzu kwa hatua ya robo fainali. Alafu baada ya hapo ndo unafikiria juu ya namna gani ya kuwa wa kwanza kwenye kundi, ili mwisho wa siku uje unufaike na faida za kuwa wa kwanza ambazo ni mosi, timu utakayokutana nayo itakuwa ni ya pili kwenye kundi lingine hilo utakayopangiwa nayo. Yaani kwa maana kwamba timu zote zinazoshika nafasi ya kwanza kwenye makundi yao huwa hazichezi dhidi ya zenyewe kwa zenyewe, bali huwa ni kwamba zile zilizoongoza zinakwenda kucheza na timu zilizoshika nafasi ya pili. Sasa hii mara nyingi huwa na faida fulani hivi, sio faida 100%, lakini ni faida fulani, kwa sababu yule mkali katika kundi unamkwepa, unampata yule mwenye nafuu kidogo katika kundi husika. Hiyo faida ya kwanza. Faida ya pili ambayo ndio kubwa sasa ni kwamba ukiwa umeongoza kwenye kundi lako, kwenye mechi za robo fainali wewe utaanzia ugenini halafu utamalizia nyumbani. Nadhani hapa inaeleweka wanaofuatilia vizuri juu ya faida ya kucheza nyumbani katika michuano mbalimbali barani Afrika. Ndio, nyumbani unamalizia mechi ya mwisho ukiwa na mashabiki wako wote uwanjani wakikusupport. Sasa hiyo ni faida dhahiri shahiri ambayo timu inayomaliza nafasi ya kwanza inakuwa nazo kama nilivyotoka kueleza. Sasa kwa wakati huu kikubwa tunachoweza kuzungumza ni namba moja, kufuzu. Kufuzu kwa hatua robo fainali. Je, itakuwa vipi? Kabla ya kusema lolote, kwanza lazima tukumbushe hali ya msimamo kwenye kundi ambalo Simba wapo. Hili ni kundi B. Liko hivi mpaka sasa. Baada ya Simba kushinda 2-0, lakini baada ya ASEC Mimosas kuwapiga Jwaneng Galaxy mabao 3, msimamo uko hivi. Namba moja mpaka sasa ni ASEC Mimosas ambao hivi sasa pointi zao ni 10. Halafu tofauti ya mabao, yani ya kufunga na kufungwa, ni mabao 6 chanya. Namba 2 hivi sasa ni Simba mnyama ya Tanzania. Yenyewe hivi sasa ina pointi 5, halafu tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa, ASEC tumesema wana 6, Simba wana 1. Ushaona? Kwa namba 1 ASEC pointi 10, tofauti ya mabao 6. Namba 2 Simba pointi 5, tofauti ya mabao 1. Halafu timu ya tatu hivi sasa ni Jwaneng Galaxy. Hii Galaxy bwana yenyewe mpaka hivi sasa ina pointi 4. Zimebaki zile zile. Kumbuka waliwafunga Wydad Casablanca wakatoa sare suluhu dhidi ya Simba kule nchini Botswana. Kwa hiyo wao wana pointi 4. Tofauti ya mabao wao wana hasi 4. Ndio, kwa maana kwamba wamefungwa mabao mengi zaidi 4 kulinganisha na mabao waliofunga. Halafu inayoshika mkia sasa, ambayo sasa hii ni timu ya 4 kwenye msimamo. Hapa tunazungumzia Wydad Casablanca. Yenyewe Wydad mpaka sasa pointi ilizonazo ni 3 tu. Yes, pointi 3, lakini tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa ni hasi 3. Hivyo ndivyo hali ilivyo kwenye msimamo baina ya timu zote kwenye hili kundi, tunasema kundi B la CAF Champions League msimu 2023-24. Sasa ukishaona namna hii, maana yake mechi zimebaki mbili mbili kwa kila timu, kwa sababu zote zimeshacheza mechi 4-4. Simba inafanyaje sasa ili kufuzu? Kwa hesabu hizi Simba ni dhahiri itahitaji matokeo ya aina mbili makuu ili ifuzu. Kufuzu maana yake ni walau kumaliza katika nafasi ya pili. Ni vipi? Itapaswa ishinde mechi moja, itoe sare mechi moja. Ikifanya hivyo maana yake itatimiza pointi ngapi? 9. Hapa lazima nieleweke vizuri. Ni kwa sababu gani nasema hivi? Ni kwamba washindani wake katika kufuzu wakuu hapa, kufuzu sio kumaliza ya kwanza, maana ASEC ina pointi 10. Simba uwezo wake kama itashinda moja na kutoa sare itatimiza pointi 9. Sasa pointi 9 maana yake hizi ndio pointi za juu kufikiwa na nani? Kufikiwa na Wydad. Wydad wana pointi 3. Kama itashinda mechi zao mbili zilizosalia ambazo ni dhidi ya ASEC Mimosas, dhidi ya Jwaneng Galaxy, itakuwa nayo ina pointi 9. Hii ndio uwezo wa Wydad kufikisha, tuseme maximum point ni pointi 9. Sasa Wydad ikifikisha pointi 9, maana itakuwa sawa na Simba. Mwingine ataniuliza kwa nini nasema Simba itafuzu wakati pointi walizokuwa nazo 9 zitakuwa sawa na Wydad Casablanca. Ni kwamba kwenye kanuni za CAF, pindi matokeo yenu yakilingana katika pointi, kinachoangaliwa namba 1 ni juu ya nyinyi mlipokutana, nani alikuwa na matokeo bora zaidi. Sasa Simba na Wydad, mechi ya kwanza iliyochezwa kule Marrakesh nchini Morocco, sote tunakumbuka Simba walifungwa bao 1-0. Lakini mechi ya pili juzi hapo kwa Mkapa, Simba walishinda 2-0. Kwa hiyo head to head, yani walipokutana wao wawili, mwenye matokeo bora zaidi ni Simba kwa sababu alishinda 2-0, Wydad walishinda 1-0. Kwa hiyo licha ya kwamba kwa matokeo ya kwamba Simba ikipata sare moja na kushinda moja itakuwa na pointi 9, Wydad wakishinda zote wakiwa na pointi 9, Simba itasonga mbele ikiungana na ASEC Mimosas. Nadhani hiyo imeeleweka, njia ya kwanza. Ya pili, hawa ni Galaxy. Galaxy wana pointi 4. Galaxy wakishinda zote wanakuwa na pointi 10. Iweje mtu anaweza kashangaa, mimi nasema Simba wakishinda moja wakitoa sare moja wanafuzu, wakati kuna Galaxy ina uwezo kufikisha pointi 10 ikavuka hizo pointi 9 watakazopata Simba pindi ikishinda moja ikitoa sare moja. Rahisi sana. Kati ya pointi ambazo Simba watazipata pindi wakishinda na kupata sare, moja wapo itakuwa ni dhidi ya Galaxy, kwa sababu mechi ijayo Simba wanacheza na ASEC Mimosas mwezi wa pili tarehe 23, 24 wanacheza kule nchini Ivory Coast. Lakini mechi ya mwisho ambayo itachezwa mwezi wa tatu mwakani, mwaka 2024, watacheza dhidi ya Jwaneng Galaxy hapo kwa Mkapa. Ndiyo, ni mechi muhimu sana kwa Simba, bila shaka uwanja utajaa mashabiki 60,000 plus. Sasa tunaposema Simba itakuwa imepata sare na kushinda moja, miongoni mwa waathirika wa matokeo hayo mazuri ya Simba ya sare na kushinda moja ni Jwaneng Galaxy. Ndiyo, kwa maana kwamba kama Simba ikipata sare na Jwaneng Galaxy katika hizo mbili ninazosema, ishinde moja ipate sare moja, ikishinda dhidi ya ASEC Mimosas itakuwa na pointi hizo 8. Halafu ikatoa sare na Jwaneng Galaxy itafikisha pointi 9. Wakati huo Jwaneng Galaxy atakuwa ameshapunguziwa uwezo wa kufikisha hizo pointi 10. Ni kwa sababu gani? Assumption ni kwamba si ana mechi mbili. Ameenda amemfunga tena Wydad. Akimfunga Wydad atakuwa na pointi ngapi? 7. Maana sasa hivi ana pointi 4. Mechi tumesema amebakiza mbili. Mechi dhidi ya Simba na mechi dhidi ya Wydad Casablanca. Kacheza dhidi ya Simba kapata pointi 1, ndio hiyo sare tunasema ambayo Simba watapata na Jwaneng Galaxy. Assumption itakuwa pointi 5. Maana hapo ana 4. Haya, amecheza na Wydad kashinda kapata pointi 3. Jumla zitakuwa pointi 8. Kwa hiyo Jwaneng Galaxy atakuwa si mshindani wa Simba endapo Simba watapata sare na kushinda moja. ASEC wao wana pointi 10. Kwa hesabu hizi zilizotoka kuzungumza, ASEC ni wale ambao ni miongoni mwa timu mbili zitakazofuzu. Assumption hapa ASEC namba 1, namba 2 Simba. Hiyo njia ya kwanza. Kwa sababu tukiamini kwamba Simba wataifunga ASEC kwa mfano, alafu ametoa sare na Jwaneng Galaxy. Alafu ASEC wakashinda mechi nyingine watakuwa na pointi 13, yani wakiwafunga Wydad. Au wakitoa sare watakuwa na pointi 11. Kwa hiyo hizi assumptions ni kwamba ASEC namba 1, Simba namba 2. Tunazungumzia habari ya kufuzu basi. Hiyo namba 1. Lakini namba 2 ni uwezekano wa Simba kuongoza ile kundi. Hapa naona nao ni uwezekano mkubwa haswa, sio 100% lakini zaidi ya 50% naona hilo linawezekana, kwa maana kwamba Simba itaongoza kundi, halafu ikiongoza kundi maana yake katika mechi ya robo finali itanufaika na zile faida nilizozisema awali, ambazo ni zipi? Kuanzia mechi ugenini kumalizia nyumbani, mosi. Pili, kucheza na timu itakayoshika nafasi ya pili kwenye kundi lao. Kumbuka hizi ni assumptions, ni mafikirio, maana mechi hazijachezwa. Sasa iko hivi, ili Simba iongoze kundi itatakiwa ifanye ifuatayo. Mosi, kushinda mechi zake zote. Tunapozungumza mechi zake zote tunamaanisha mechi dhidi ya ASEC watakaocheza kule Ivory Coast, Simba ishinde. Halafu Jwaneng Galaxy wakija hapo kwa Mkapa wakikutana na Simba hii iliyochangamka, Simba ya Mwalimu Abdelhak Benchikha, Jwaneng Galaxy wafungwe pia. Simba wakifanya hivyo watafikisha pointi 11. Yes, maana utajumlisha 6 hapa itakuwa ni pointi 11. Sasa Simba akishakuwa na pointi 11 itabidi kumwangalia huyu ASEC ambaye ndo anaongoza kundi ana pointi 10. Yeye vipi? Yeye anakwenda kucheza na Wydad kule nchini Morocco. Hapa sasa zinaanza hesabu za tukiwaki.
Simba ikishinda zote ikitimiza pointi 11, halafu wao wakifungwa ASEC, ndio ASEC wakienda Morocco wafungwe au watoe sare, kwa sababu wakifungwa watabaki na pointi zao 10 pindi watakapofungwa na Wydad watabaki na pointi zao 10. Lakini wakati huo huo assumption nyingine ni kwamba wanafungwa na Simba yenyewe. Tushasema Simba wanashinda hizo mechi zote mbili pointi 11. Kwa hiyo mechi na Simba washafungwa, imebaki mechi moja. Mechi moja na Wydad ambayo ndio ya mwisho kwao. Wanaenda kucheza na Wydad, wafungwe au watoe sare. Wakifungwa wanabaki na pointi 10. Wakitoa sare watakuwa na pointi 11. Wakiwa na pointi 11 zitakuwa sana pointi za Simba ambazo tushasema kwamba wameifunga ASEC katika mechi ya mwezi wa pili, wameifunga Jwaneng, wana pointi 11 nao Simba. Pointi zikilingana 11 11, wanaangalia mwenye matokeo bora mlipokutana nyinyi wenyewe. Nadhani inaeleweka vizuri. Mechi ya kwanza kwa Mkapa, Simba dhidi ya ASEC Mimosas iliisha 1-1. Hiyo mechi ya pili inayochezwa kule Ivory Coast, assumption ni kwamba Simba imeshinda, iwe imeshinda 1-0, imeshinda 2-0, 2-1, 3-2, vyovyote vile. Kama imeshinda, maana yake Simba itakuwa na matokeo bora pindi walipokutana na ASEC Mimosas kuliko ASEC Mimosas. Maana yake pointi zitakuwa zimengana 11, lakini Simba ndio itakuwa ya kwanza kwa sababu itakuwa na matokeo bora zaidi ilipokutana na ASEC. Nadhani imeeleweka. Kwa mtindo huo, maana yake Simba itaongoza kundi. Na hili linawezekana. Kuifunga ASEC inawezekana sana. Kwa sababu tukumbuke katika sare ya 1-1 ASEC walikuta Simba ungaunga. Kwani nani asifahamu kwamba ASEC walipocheza dhidi ya Simba kwa Mkapa, Simba ilikuwa haiko vizuri kihivyo, especially vichwani mwa wachezaji. Ni kwa sababu gani? Kwanza kulikuwa hakuna kocha mkuu baada ya Robertinho kuondoshwa. Alikuwepo interim coach, kocha wa muda Daniel Cadena. Alifanya kazi yake vizuri sana, lakini katika mechi dhidi ya ASEC ni ambazo ninaona kana kwamba kwa mfano kikosi kiliundwa kwa kuzingatia maoni ya watu badala kuangalia sababu na vigezo vya kiufundi zaidi. Huu ni mtazamo wangu. Kivipi? Kwa mfano, maoni ya watu wa mitandaoni yalizunguka sana kwamba Che Malone Fondoh, beki wakati wa Simba, ni mzuri sana katika kudribble mipira na kutoa pasi. Sasa kwa nini asisogezwe mbele awe kiungo? Haya ni maoni ya watu wengi ndani ya mitandao. Kilichotokea katika mechi ya Simba dhidi ya ASEC Mimosas, eti Che Malone Fondoh akasogezwa mbele awe kiungo. Siku hiyo Simba walipanga kwa mtindo wa 4-1-4-1. Yule mmoja pale katikati analinda ukuta watu wanne ndo alikuwa Che Malone Fondoh. Yes, alifanya kazi yake vizuri, lakini si hivyo. Mimi nakumbuka siku hiyo alipitwa mara tatu, ambao ni hatari sana kwa kiungo wa nafasi hii aliyopangwa siku hiyo dhidi ya ASEC. Kwa ufupi, hakucheza vizuri sana kama anapocheza katika nafasi yake ya miongoni mwa mabeki wawili wakati. Simba ilimtoa katika eneo ambalo anakuwa ni mzuri sana na kuibeba timu, akapelekwa sehemu ambayo si mzuri sana. Ni mzuri lakini si mzuri sana kiasi cha kuinufaisha timu yake. Haya ni maoni yangu. Katika mechi hiyo, Simba hiyo ambayo kisaikolojia wanaonekana kana kwamba hawakuwa vizuri sana, ASEC walikuwa na fursa kubwa ya kama wangekuwa wao ndo wazuri sana, basi ilikuwa Simba wachomoke, wapigwe Simba. Lakini nini kilitokea katika mechi ambayo iliisha 1-1? Mimi naangalia small small details. 1-1 ASEC wameenda kutoka sare hiyo dhidi ya Simba ambayo haikuwa vizuri. Lakini licha kwamba Simba haikuwa vizuri kwenye mechi hiyo, Simba ilipiga pasi nyingi zaidi kwa maana umiliki wa mpira, kwa sababu Simba walipiga pasi 200 zilizofika pasi 242 dhidi ya pasi 239 za ASEC Mimosas kwenye umiliki wa mpira. Simba ikamiliki mpira kwa asilimia 51 dhidi ya asilimia 49 za ASEC Mimosas. Umiliki wa mpira kama ufiki kwa mpinzani na kufanya majaribio haisaidii chochote. Sasa vipi mashuti? Simba walipiga mashuti matatu ya kulenga lango kwa ASEC Mimosas. ASEC Mimosas walipiga mashuti mawili tu ya kulenga lango dhidi ya Simba. Kwa hiyo unaweza ukaona ASEC walikutana na Simba unga unga. Simba haiko vizuri kihivyo uwanjani, lakini bado mechi iliisha kwa sare ya 1-1. Sasa ASEC inaenda kuikaribisha Simba kule nchini kwa Ivory Coast, ikikutana na Simba ambayo bila shaka ifikapo mwezi wa pili itakuwa kali zaidi. Tunasema hivi kwa sababu gani? Hivi karibuni tangu atue kocha Abdelhak Benchikha, Simba imebadilika mno, inaupiga mwingi mno. Tumethibitisha hilo limethibitishwa katika mechi walizocheza hivi karibuni. Mechi kwa mfano waliocheza dhidi ya Kagera Sugar katika ligi kuu Tanzania bara, Simba walishinda mabao 3-0, lakini walipoteza nafasi chungu mzima wakimiliki mpira kwa asilimia 78. Walikuwa wanafika kila mara kwenye lango la Kagera Sugar. Anyway, hiyo ni ligi kuu. Twende kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
Mechi waliocheza dhidi ya Wydad Casablanca hapo kwa Mkapa, Simba walikuwa wazuri mno kimbinu na kila kitu. Kiakili walikuwa vizuri kwa maana tunasema psychologically, lakini physically walikuwa vizuri kwa maana mapambano yale mpira uwanjani 50 kwa 50, Simba walionekana wazuri mno, lakini tactically walikuwa wazuri sana kwa sababu mwalimu Abdelhak Benchikha baada ya kuona ametangulia kwa mabao mawili yaliyofungwa dakika 36 na 38 yaliyofungwa na Leandre Onana Esomba kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili tactically, kimbinu, akabadilisha kabisa staili yake ya uchezaji, akaweka wachezaji wengi wenye asili ya kuzuia kwa maana mabeki kuliko wa kushambulia ili kulinda ushindi wake. Tunakumbuka alikuwa na ukuta wenye wachezaji wenye asili ya kuzuia 7, ndio ambao ni nani? Baada ya golikipa Ayub Lakredi, beki mbili sikulikuwa na Shomari Kapombe, basi alikuja kuongezewa mtu wa kumsaidia katika eneo hilo, David Kameta Duchu. Beki tatu sikulikuwa na Mohamed Hussein Shabalala, basi aliongezewa mtu wa kumsaidia katika eneo hilo, alikuwa Israel Patrick Mwenda. Kwa hiyo kwenye mabeki wa pembeni tu kulikuwa na wawili wawili kwenye makaratasi. Halafu katikati sikulikuwa na mabeki wawili walianza ambao ni Enoch Inonga Baka na Shemalon Fondo, wakaongezewa Kennedy Juma Wilson, wakawa mabeki watatu wakati. Kwa hiyo wawili kulia mabeki, wawili kushoto mabeki, katikati watatu, 7. Halafu kumbuka nyuma kuna golikipa Lakred. Kwa hiyo wachezaji wanane wapo katika eneo la kuzuia kwenye makaratasi. Mbele yao kukawa na Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Abdallah Khamis, kiungo yule aliyemsajili msimu huu ambaye ni Mtanzania aliwahi kucheza katika ligi kuu ya Kenya na pia katika ligi kuu ya Botswana. Alipata nafasi ya kucheza hapo. Mbele alikuwa mchezaji mmoja tu, Kapteni John Raphael Bocco ndiye alikuwa anatekeleza jukumu la ushambuliaji. Mabadiliko haya yalifanyika kuelekea mwishoni mwa mechi, yakaimaliza kabisa Wydad. Jitihada alizofanya licha ya kwa mshambuliaji wao Buli Junior Sambu, wakamwongezea nguvu kwa kuwa na mshambuliaji mwingine, tunasema huyu anaitwa, sio tunasema ndio jina lake, El Bahri Shakri. Bado Wydad walihaha haswa, hawakupata fursa ya kuweza kupata hata bao moja, wakafungwa 2-2. Hii ndio Simba ambayo sasa physically iko vizuri, mentally iko vizuri, tactically iko vizuri, technically iko vizuri, yani ufundi, mbinu, kiakili, lakini na utimamu wa kimwili. Ndio ASEC Mimosas watakutana nayo tena, sio kesho kutwa, sio wiki ijayo, sio mwezi ujao, ni mwezi wa pili. Wakati huo Benchikha ashakaa zaidi na wachezaji wake, na assumptions, mafikirio ni kwamba Simba itakuwa bora zaidi, ndio itakayokutana na ASEC Mimosas. Kwa nini wasifungwe ASEC Mimosas katika mechi hiyo? Katika mazingira yanayoelezea, kama wao walikuwa vizuri wakashindwa kuifunga Simba kwa Mkapa, Simba ambayo ilikuwa ungaunga, wataweza kweli Simba hii ya Abdelhak Benchikha iliyoweza kuifunga Wydad, timu namba 2 kwa ubora barani Afrika, 2 kavu, wakishindwa hata kufurukuta hapo kwa Mkapa? Hivyo ndivyo ninavyoamini. Sasa kwa hesabu hizo, maana yake Simba inao uwezo wa kumaliza kileleni, kwa sababu kama inashinda dhidi ya ASEC, na tena hiyo ndio mechi ya kwanza atakayocheza kabla ya kumalizia ya pili mwezi wa tatu dhidi ya Jwaneng Galaxy, ni dhahiri pia wanaweza kuifunga Jwaneng Galaxy kutokana na maelezo niliyotoka kuyatoa. Jwaneng Galaxy pia walikutana na Simba ambayo haijachangamka kihivyo, ingawa ilianza kuongozwa na mwalimu Abdelhak Benchikha. Ilikuwa ndo mechi ya kwanza ya Benchikha ya kimashindano kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy kule. Timu haijaikamata vizuri sana, lakini still bado Simba ilicheza vizuri zaidi katika mechi ambayo iliisha kwa suluhu bila bila. Sasa Jwaneng kwao walitoa bila bila dhidi ya Simba, haijaimarika kule nchini Botswana. Wanakuja kwa Mkapa mwezi wa tatu nyumbani kwa Simba, mahala pagumu ambako Wydad wametoka kuchezea mabao 2-0. Watanusurika kweli kwa kipigo cha Simba ya Abdelhak Benchikha? Sidhani. Sasa katika mazingira kama hayo, kwa assumptions, yani mafikirio nasisitiza, na iona Simba inaweza ikapata pointi 11 kwa kushinda mechi zote mbili zilizobakia, wakavuna pointi 6, ukiongeza na hizi pointi 5 walizonazo wanakuwa na pointi 11. Lakini pia naiona ina uwezekano wa kuongoza kundi kwa sababu hawa wapinzani wao ASEC Mimosas naona kana kwamba wanao uwezo kwenda kuwafunga wapinzani wao kwa maana kumaliza nafasi ya kwanza. Lakini ASEC Mimosas katika mechi watakayocheza dhidi ya Wydad sioni kama pia watapona. Wydad sio wabaya kihivyo. Hata hiyo mechi ambayo wao walishinda 1-0 kwa bao la Karamoko Sankara wakati walipocheza kule nchini Ivory Coast wakawafunga Wydad, walishikilia bomba sana. Ndio shughuli ilikuwa nzito. Sasa wakienda kule nchini Morocco sioni ASEC kama watanusurika kwa kipigo cha Wydad, kwa sababu Wydad hawana options nyingine, hawana chaguo lingine isipokuwa kushinda mechi zao zote mbili ambazo ni dhidi ya hao ASEC watakaokaribisha, lakini dhidi ya Jwaneng Galaxy watakao kwenda kucheza kule nchini Botswana. Hata Jwaneng Galaxy kwa Wydad Sioni kama watapona. Wydad sio unga kihivyo, walishikwa tu na Simba hapo kwa Mkapa, lakini chini ya mwalimu mpya Fauz, naona kana kwamba mpaka kufikia siku ya mechi ambayo ni mwezi wa pili kule nchini Botswana, Wydad wanao uwezo wa kuwapiga Galaxy, lakini Wydad wanao uwezo pia wa kuwapiga ASEC Mimosas kule nchini Morocco. Haya ndio maelezo yangu ya kufikirika ya kulingana na msimamo ulivyo katika kundi B ambalo Simba wapo. Ninaona kana kwamba Simba wana nafasi kubwa ya kufuzu kwa hatua ya robo fainali, kwa sababu wakipata sare na kushinda mechi moja katika mbili zilizobaki dhidi ya Jwaneng Galaxy na dhidi ya ASEC Mimosas watafuzu kwa hatua ya robo fainali moja kwa moja. Lakini ya pili, naona wanao uwezo wa kuongoza kundi, lakini kwa assumptions, kwa mafikirio kwamba wanaenda wanafunga ASEC Mimosas kule kwao nchini Ivory Coast, lakini pia ASEC Mimosas hawageuzi kwa Wydad Casablanca pindi watakapoenda nchini Morocco. Haya ndio maelezo yangu kuhusiana na mustakabali wa Simba kutokana na mwelekeo wao kwenye kundi lao la B la hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Kumbuka channel hii kulinganisha na channel nyingine nyingi zinazotoa huduma kama hii, zinazojadili michezo hususan mpira wa miguu, yenyewe upekee wake ni ukweli kwamba mazungumzo, mijadala na maoni yanahusiana zaidi na kuwapo kwa ukweli wenye ushahidi usio na shaka ndani yake. Facts, tunasema facts based opinion. Tuwe na maoni yanayoendana na ushahidi, sio bla bla, sio maneno maneno tupu. Ni hayo tu. Endelea kuunga mkono channel hii, na kama wengine wafahamu, basi ni vyema wafikishie taarifa kwamba kuna Mbwaduke Stats Sport Next Level. Tunajadili michezo, tunazungumza michezo, hususan mpira wa miguu kwa hoja zenye ushahidi usio na shaka ndani yake. Shukrani jazilan. Bye bye.